Hivi wewe sitaki hata kukuona mdogo wangu, nenda tu, nishampigia simu mama anakusubiri. Yaani kweli wewe mdogo wangu, nilijua wewe ukija kuwa mkubwa utakuja kuwa tegemezi la kwangu mimi. Wewe sio kufanya hivi mdogo wangu, sio kuniwangia mimi wewe, sio kumtaka shemeji yako. Hivi mdogo wangu una shida gani kweli wewe? Eh?
Sawa dada, mimi naondoka, lakini nami nipo siku utanikumbuka.
Nitakukumbuka, nitakukumbuka kwa kipi? Kwa kutulaza nje. Tunalala ndani tunajikuta tuko nje, si ndio? Kama kwa hivi, yani kwa hivi tutakukumbuka. Lakini kwa wema wapi ulionifanyia mimi dadako zaidi ya kunitesa, kunisumbua, mauzauza? Eh? Chukua na zigo lako hilo, muangalie. Alafu si nishakupa hela nauli? Shika hii hela. Utafanya hela ya kula.
Sawa dada, lakini mimi sikukusudia kuwalaza nje. Ilitokea tu kama bahati mbaya. Mimi sikuwa na nia ya hivyo, lakini dada.
Toka dada, nenda, una kitu chako humu.
God have mercy upon us.
Usiniangalie, sina muda wa kucheka na wewe.
Yaani katika vitu ambavyo leo umenifurahisha mke wangu ni huo ujasiri wa kuweza kunisikiliza na kuangalia jinsi ya kumwambia mdogo wako aondoke.
Yaani mume wangu hata sijui niseme nini. Yaani kwanza nilikuwa siamini kabisa kama mdogo wangu ndo alikuwa anafanya yote haya. Yaani nilikuwa siamini kwanza kama ushirikina upo.
Mimi nilikuwa nakwambia kila siku tunalogwa, unaninyima kuondomola. Sometimes nikikwambia unaninyima, unanikazia, unanigeuka, bado unazidi kukaza. Umesikia sasa? Sema nini ndugu yangu? Leo inatakiwa niondomole, make wanasema panya akitoka paka ujitawala.
God have mercy upon us.
Acha mimi niwe paka, sitaki kuwa panya.
Usijali mume wangu. Problem always alikuwa ni ule mdogo wangu. Ila leo utaondomola na kudondofoa na kudabangula.
Nisikilize, tuna take action sasa hivi on this time. Sasa hivi natakiwa nijaribie, je, dawa zinafanya kazi?
God have mercy upon us.
Je, kweli nitaweza kuondomola? Je, nitadabangula? Sasa sikiliza.
Tena subiri, yani leo mume wangu umekuwa handsome kweli.
Ha? Vipi lakini tukazime taa hivi hivi.
Yaani mume wangu kwa jinsi leo ninavyokuona handsome, unazima hata unamwogopa nani?
Let's go, sogea huku ngoja nifanye.
Sasa hivi. Salama, karibu. Asante. Samani dada, nimekuja kumuulizia Khalist.
Kalisti?
Eh.
Unamuulizia kama nani?
Mimi ni mwanamke wake, aliniacha kijijini Kasulu, aliniacha na mimba. Hasa nimeona nimletee mwanae.
Mbona kama sijakusikia vizuri? Unasema kwamba
Aliniacha na mimba.
wewe naona umekosea nyumba. Huyo Kalisti unayemuulizia hayupo, lakini cha pili pia umekosea nyumba. Kwa naomba uondoke.
Sasa dada yangu, unavyoniambia hivyo unakosea. Mimi hata kama ningekuwa nimepotea nyumba, hebu fikiria mjini hapa kuna nyumba ngapi? Alafu nije nigonge tu hapa.
He? Kwani kuna Kalisti wangapi mjini?
Wapo wengi, lakini mimi nafahamu yeye ndio yuko hapa.
Na mimi ndo nakwambia umekosea nyumba.
Dada, hebu naomba unielewe. Mimi ni mwanamke mwenzio. Nadhani unamjua vizuri Khalist, maana wewe ndio nimekukuta hapa.
Hii kweli kamefanana na mimi.
Umbea tu dada. Naomba uondoke. Yaani naomba uondoke kabla hujanizingua mashetani yangu.
Sasa dada, mimi nitaondokaje? Nitaondokaje?
Kamefanana na mimi.
Wewe nimekwambia ondoka, nafanana shida kufanana.
Majibu kakupa. Umemwona mtoto anavyofanana babake?
Dada, kama shida kufanana.
Huyo ndio baba yake. Kama ulikuwa hujui kama ana mtoto, mtoto wake ndio huyu.
Kama shida kufanana mwenyewe nafanana na mume wangu. Naomba uondoke kabla.
Unafananaje na yako? Unamwona mtoto unafanana naye? Haufanani naye hata chembe dada.
Sijasema nafanana na mtoto.
Naomba umwache, naomba umwache Khalist aje kwa mtoto wake.
Yaani kama shida kufanana, nasemaje? Kama shida kufanana, mimi mwenyewe pia nafanana na mume wangu. Tena naomba uondoke, usije nikakunyongea na hiyo cheni uloivaa. Umeelewa eh? Usijifanye kimbelembele na mwanyako kama goli la Messi. Oya, nitakuharibu.
Thubutu, thubutu uone.
Nitakuharibu. Oya, nitakuharibu, unaelewa eh?
Mwanaume tayari nishamuona yuko
Nakwambia kama una hamu ya kuwa mlinzi, kulinda nyumba, okay, inawezekana umetoroka mjini kwa ajili ya kulinda nyumba.
Sitoki.
Ha, utajua. We vipi? Mbona unatia huruma? Naongea na wewe. Oh, siku hizi umekuwa bubu au vipi? Unataka nikulabue ngumi moja eh? Eh? Hi. Oya mwanangu, sinaongea na wewe.
Wasikiliza nikwambie, mimi siwezi nikavumilia kulala humu ndani wakati nje kuna damu yangu.
Ah, kwa nini unataka ukalale nje, si ndio? Unataka ukalale na zile nyau zako. Hivi wewe mwanaume una akili vizuri wewe? Yaani umeniletea watu ambao wananuka harufu ya kijijini, haitoshi wananiambia bado yule pale ni mtoto wako. Kumbe ulimtia mimba mtu kijijini, si ndio?
Sasa si bahati mbaya kwenye makombolela yale tu watu tunacheza makopo, bahati mbaya. Sasa unaanza kukazia nini sasa? Wewe kinachokuma nini? Mtoto ni mtoto.
Oya, usinifanye mimi sina akili, umesikia? Nitakubadilikia sasa hivi. Kwa kumbe ulikuwa una uwezo wa kutia mimba. Mbona na mimi umekaa muda mrefu hapa na mimi hujawahi kunitia mimba?
Sasa si wewe mkazaji unakaza kombolela, kwani kuna mtu anaweza kukaza?
Alafu kama shida kombolela, tucheze basi na sisi kombolela kama hiyo mimba inapatikana, kama shida kombolela. Sikia nikwambie wewe. Kama unataka kwenda kulala nje na wale nyau zako, okay, nenda kalale. Naomba usijifanye umenisahau. Umesikia wewe? Umezimisi zile zama za kupigwa eh? Umezimisi? Kama umezimisi niambie, mimi Tilintala naamsha, unanielewa vizuri? Oya, kama umeshindwa kulala naye nenda nje.
Wabana, sikiliza, mi naomba usinivuruge, nisije nikakutia makofi sasa hivi, nitakutia makofi.
Hebu jaribu. Jaribu. Nipige.
Katika wanawake ambao wanastahili wapewe tuzo na vyeo vikubwa hapa nchini ni wewe. Kama umeweza kulala hapo na kanangu aka, umeweza kulala pale chini pale hadi asubuhi, we ni jasiri sana.
Yaani wewe ndio kweli, yani ufikiri. Yaani mateso yote tuliopata usiku mzima, huna cha kuniambia tofauti na kuanza kunisifia ujinga. Hicho ni cha kunisifia mimi? Hebu angalia jinsi gani unavyomtesa huyu mtoto. Eh? Mtoto ni wa kulala sehemu kama hiyo ndani umelala kabisa vizuri.
Si unaona kamekomaa kabisa aka hawezi kuliwa na mbu. Unataka hizo? Haya angalia katoto kangu, yani hapo wewe tungekuwa Usukumani ningekuwa nishakupigia ng'ombe.
Nasemaje? Nishangampigia ng'ombe. Unajua nimetumia gharama kiasi gani kumfikisha mtoto hadi hapo? Leo hii nakuletea mtoto unashindwa kumpa thamani. Hivi ni mwanaume wa design gani? Damu ya kwako mwenyewe. Eh? Umelala ndani kwenye neti na mwanamke lako. Wazi hata kufikiria kwamba mtoto wako huko nje anatarabika. Alafu nataka ng'ombe.
Hebu nisikilize. Wewe si umemleta mtoto au umekuja kuishi huku? Kama umemleta mtoto, we jiandae, beba vitu vyako, tukupe maji uoge ujikatae.
Mimi nauli ya kurudia sina.
Hapo ndo ulipoharibu. Kumbe na nauli ya kurudia una. Sasa unakujaje bila nauli? Unakujaje mjini bila nauli? Kwa mfano ungenikosa sasa ungefanyaje?
Na kukosaje?
Basi sikiliza, vumilia ni mchekeche chekeche huyu mwanamke. Baba! Wewe ni ng'ombe tu.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo anakupa furaha kuliko mimi, si ndio? Naongea na wewe.
Sasa wewe huoni kama damu yangu au?
Mtoto gani huyo? Mtoto hata mikono fanani naye wala miguu. Mtoto gani unaniambia damu yako wewe? Mjafanana kuanzia kichwa wala chini ya unyayo.
Sasa si mimi uko wetu wa Waarabu huko kitambo, long time huko. Kulikuwa kuna baba zangu kina Osman walikuwa Waarabu. Sasa unavyoniambia hivyo unakuwa unazingua. Sasa huyu mtoto mdogo haelewi chochote, acha nimpe malezi bora, atakuwa ataenda naye kujitafutia.
Wewe hamna cha Uarabu wala uzungu. Naomba usinichezee akili. Kama umeamua kumsaidia yule dada, labda ukaona kwa sababu umeamua tu kumsaidia huyo mtoto yatima asiyekuwa na wazazi, au umeamua tu kumsaidia kwa sababu umeona kama mfanyakazi, mimi sitaki kumuona huyo mtoto kiukweli.
Hapo unakuwa unakosea. Sasa huyu anaelewa nini? Kwani tukilala Ukalala kule, yeye akalala hapa katikati, mimi nikalala huku, kuna upungufu gani? Wakati mama yake nishamwambia atafute pa kwenda.
Tena sikiza nikwambie, tena hapo habari za kulala, habari za kubanana banana kama tupo kwenye dimbwi la mbu sitaki. Tena huyo mtoto halali kati, analala kule mwisho nakwambia.
Akiporomoka.